Nyingine ambapo wagonjwa wa huduma za nje au wagonjwa ambao wanakuja hospitalini kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani sasa hawatohitajika tena kuchagua hospitali, na hii ni kwa mujibu wa Hazina ya Kitaifa ya Bima ya Matibabu NHIF ambayo imezindua mpango mpya unaolenga kupanua huduma za afya kwa wananchi wote. Hata hivyo, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Denis Otieno, ni kwamba mpango huo utakuwa unatumika mara nne kwa mwaka kwa kila mwanachama.
Mpango huo unatarajiwa kuondoa vikwazo vilivyokuwa hapo awali kwa wagonjwa, kwani watazuru hospitali yoyote kwa matibabu ambao hayahitaji kulazwa.
The outpatient package is still there. It has been there. The only thing we have changed is how it is being offered, and this is only key important to the healthcare providers because the member will still appear to a facility accredited by us and access the services that they do.
NHIF imedokeza kuwa mpango huu ulioidhinishwa mwezi huu utafaidi wagonjwa tu katika hospitali zinazohudumu chini ya mpango wake. Kadhalika, wagonjwa hawatahitajika kulipa fedha za ziada wanapozuru hospitali kwa matibabu kama ilivyokuwa katika mpango wa awali. Wagonjwa sasa wakipata huduma katika hospitali yoyote saa 24 kwa siku.
There are some facilities who will be getting 1,500 fixed fee per service. There are facilities who will be getting 4,000 shillings fixed fee for service.
Hata hivyo, huenda mpango huu ukakumbwa na changamoto hasa kwa jamii iliyo na idadi kubwa ya watu, kwani wanachama watatibiwa tu mara nne kwa mwaka.
So we just don't pick numbers. It's numbers scientifically that have been proven. Yes, there are those who may seek for more, but for now we are capping it at that and concentrate on offering the other more chronic benefit packages.
Hazina hiyo inaendelea kuhusisha wadau wote ili kuhakikisha wametia sahihi katika mpango huu. Denis Otieno, Citizen Nipashe.